E bwana, mambo yanazidi kuwa mambo, mambo yanazidi kuwa mambo. Aristote ameweza kujitokeza hapa kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa kwenye taarifa ya Nana Dollz kwamba gari yake imekamatwa imerudishwa Tunduma kwa sababu haijalipiwa ushuru milioni 70, sijui milioni 50. Sasa Nana Dollz akaja akajibu akasema hiyo gari kwanza ushuru wake sio milioni 50 wala 70. Hiyo gari ushuru wake ni milioni 100 na tayari imeshalipiwa na ilipelekwa Tunduma kufanyiwa localization, lakini sio eti ilikamatwa kwa ajili ya ushuru bali ilipelekwa kule kwa ajili ya kufanyiwa localization. Na Nana Dollz akasema kwamba hiyo gari tayari imesharudishwa na ipo nyumbani kwake, anatamba nayo vizuri kabisa. Sasa Juma Lokole katika taarifa ya Nana Dollz akamuunganisha pia na Aristote, akadai kwamba Aristote pia naye kanunua V8 nyeupe kama ya Nandy kutoka huko South Africa mpya. Sasa yeye ushuru wake ni milioni 100 na Juma Lokole anasema kwamba unaambiwa ipo tu ndani mpaka alipie ushuru ndio atambe nayo. Anasema mambo jamani hayo, haya mambo jamani haya, tulipage jamani, tuvimbe na ndinga zetu. Sasa Aristote baada ya kuwa ameona hii taarifa kwa Juma Lokole, Juma Lokole ameunganisha na hii taarifa na Nana Dollz. Aristote bwana amekuja hapa na kumjibu Juma Lokole kuhusiana na yeye kuwa eti amenunua gari lakini ameshindwa kulipia ushuru, gari tu ipo ndani. Aristote akasema acha ni kuingilia live muda si mrefu, leo nikupe vidonge vyako ukashika dabu, mie siye Sutibega Suni. Anasema acha nikuingilie live leo muda si mrefu nikupe vipande vyako ukashike adabu yako, mie siye Sutibega Suni. Akaweka hapa kialama cha kuandika na kucheka. Huyu anasema kwamba tupe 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 baba Aristote, sangapi mzee wa space? Juma Lokole leo na wewe sangapi? Huyu akaja akasema kwamba Aristote akacheka. Huyu anasema kwamba Aristote muda ni sangapi baba? Huyu anasema kwamba Aristote umenikumbusha. Huyu anasema kwamba tupe muda baba, tupe muda wa live. Huyu anasema kwamba mbona Suti Bega? By the way, amemtaja Suti Bega kwa sababu mnakumbuka zile messages ambazo waliweza kuingia kwenye mtafaruku kidogo kati ya Suti Bega na Juma Lokole. Suti Bega akavujisha message, Juma Lokole alikuwa sijui mara anamtaka kimapenzi na nini, kwamba Juma Lokole ni shoga mara na nini, unajua zile. Sasa huyu hapa anasema kwamba tukomeshie mtu Aristote. Huyu anasema kwamba mzee wa space, kwa sababu kwamba Aristote mambo ya space. Huyu anasema kwamba wewe tena Aristote, tupe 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 baba. Esma akaandika kwamba Aristote wa kwetu, ingia tu live utukomeshee huyu kisabengo. Esma bwana akamsaliti naye mpaka rafiki yake. Esma akamsaliti rafiki yake, anasema kwamba wewe ingia tu live utukomeshee huyu kisabengo. Esma akasema kwamba bwana tuchambie, maana kazidi umbea. Aristote akasema kwamba ila Esma unapenda vita wewe. Esma akamjibu Aristote akakwambia kuwa bwana we, hebu tuchambie, maana kazidi umbea. Aristote akamjibu Esma kwa kumwambia kwamba huyo sio mbea, huyo ni mshirikina. Huyo akaja akasema mambo ni apendayo mimi. Swafi kabisa. Huyo anasema kwamba usisahau kusema space. Yeye anasema Esma, muache mchawi wetu wa taifa Juma Lokole Black Mamba. Huyo anasema Aristote da, nimekufollow kabisa, ukiingia live nipate mambo kwa ushahidi. Anasema Aristote Sutibega tena kaingiaje hapo au ndo bwana, by the way amemtaja Aristote amemtaja Sutibega kwa sababu walishaingia kwenye vita na Juma Lokole. So Aristote anasema mimi sio Sutibega. Mimi sio Sutibega, mimi nitakuvua nguo kweli kweli. Unaona bwana, mimi nitakuvua nguo kweli kweli. So ndo hivyo, mambo ni mengi kweli kweli, ni wakati ndo hautoshi.
He? Nana Dollz kanikatia simu jamani. Ya Rabbi. Hapana, ngoja nimpigie tena, labda iko sehemu mbaya. Ye? Ha. We Nana wewe, unajua nakwambia nini? He, kakata tena. Yaani ina maana Nana umezamilia mimi kunikatia simu jamani. Mimi nawe si familia jamani, tunakatiana simu, mambo yako kukatiana simu yameanza lini Nana Dollz jamani? Eh? Mara ya tatu nakupigia simu unanikatia. Haya, kama nyumba yako inawaka moto kipenzi, na kupata taarifa we haupo nyumbani labda. Jamani, kwa nini hii tabia si nzuri?
Haya basi Nana, gari yako nimeiona Tunduma boda, ndo nilikuwa nakwambia hivyo. Nikuachie tu kwa ujumbe, gari yako ambayo imefika Tunduma Nana, nasikia unadaiwa milioni 70 ya ushuru. Gari toka imetoka South Africa hujailipia ushuru, sasa ndo umeipeleka huko Tunduma boda ikaanza alifu kwa ujiti. E Nana jamani, hebu Nana pokea basi, nikwambie, nikupe maelekezo mwanzo, niko Tunduma hapa boda. Gari yako usiniulize nimeijuaje. Gari yako naijua kwa sababu kioo cha mbele kilipasuka, na kioo cha mbele cha ile gari ni kama milioni sijui ngapi, sijui 50, sijui milioni ngapi. Tuachane nayo. Gari yako iko Tunduma Nana. Mara ya mwisho Nana kukuona na gari yako kipenzi, ilikuwa ni siku umeenda kufanya tangazo la spa. Ndio siku uliopata matatizo, ukakamatwa na wenye mali, ukaambiwa ulipie ushuru, sijui ikawaje. Gari sasa hivi iko Tunduma kipenzi, iko Tunduma, ushuru wake ni milioni 50 gari yako yo, kama sijakosea kipenzi. Basi pokea au tuchangishe, nimwambie Resti achangishe. Resti sio shida zake. Dakika sifuri tu kwenye 100 anaiweka 70, 30 anaitia kwenye ziwa, sio shida zake. Kwa hiyo mvumilie jamani. Wewe nani? Nana Dollz, Nana Dollz umeniangusha kipenzi. Yaani katika watu wa maarufu Tanzania niliokuwa na wategemea, Nana Dollz namba moja. Nana kipenzi changu namba moja. Yaani wewe ndio ulikuwa namba moja. Yaani akitoka Hamisa, wewe hapo ndo unalishika jalamba la watoto wa 2000 ambao wanafanya vizuri. Sasa wewe Nana jamaa, sasa hivi gari ikawa Tunduma kweli. Unajua watu wa Tunduma wataenda kuweka majinzi, wataweka majinzi he, wauzie na cream. Ile defender ya heshima, si unamuona Nandi anavovimba? Basi kama ni hivyo, ushuru umekushinda kipenzi, si ungeenda na nasi pale, wanafanya huduma ya kulipa kidogo kidogo. Ukishalipa gari ikifika, wanakutolea kabisa na wanakukatia na bima kabisa na ushuru kila kitu. Usiona nami mwenzio unavyopeta, wala sipati stress, wala sigombana na matrafiki barabarani, wala TRA hawanisumbui. Sasa kipenzi, yani Nana usinibishie, gari yako iko Tunduma. Kama ni ingia live, ingia live siku nionyeshe gari yako iko Tunduma Nana, lakini sio kwa ubaya. We lipa tu kodi hizo, kwa sababu umetaka gari kubwa kipenzi, basi maisha mengine yaendelee. Nana, nakupigia tena mara ya mwisho, labda kama unafanya dua nitakuelewa. Dua ya kuiombea. Sasa shemeji sana hela shemeji yule jamani. Shemeji akupeleka Dubai, akupeleka China, na kupeleka Indonesia, na kupeleka Madagascar. Nana, kwani milioni 50 kishingapi? Mama gari ya South nao anasumbuaga Nana wewe jamani. Na hisi utakuwa umejifunza kipenzi, ila usiniangushe, usikubali kuchekwa na watesi. Usiniangushe na mimi ambaye ninakutegemea. Nana, milioni 50 sio kitu. Milioni 50 kama uwezi nimwambie rest. Ah, usione aibu. Ni jambo la kawaida tu. Sasa na mgonjwa kuumwa jino. Yaani rest yupo kwa ajili ya Watanzania. Akiingia live tu basi wote tumepata msaada. Hii hapa milioni 50 inalipwa. Shauri yako. Haya. Msalimie shemeji. Sijui itakuwaje kia Mungu. Na sijamsikia siku nyingi na nataka kuingia live. Sijui kashaachwa na shemeji. Mdomo koma we Juma, komaga we ndio unaitwa mchawi. Nyo.